Yes, bwana, vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tume langu uko safi kabisa. Bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ, niko safi kabisa. Mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kabisa, siku ya tarehe 1 mwezi huu hapa 11 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii hapa ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa moja kwa moja inatoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Namzungumzia hapa mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide inapatikana mitaa ile pale ya Mbezi Beach. Bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana, siku ya juzi ameweza kuachia albamu yake, inazungumzia siku ile tarehe 27, siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 10 na mwezi huu wa 10 katika mwaka 2022. Tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa aliweza kuachia albamu yake, lakini pia vile vile hii ni albamu ambayo ina takriban ngoma 14. Yaani hizi ni ngoma 14 ambazo ziko katika albamu hii hapa ya Made for Us. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kutokea kubwa kweli kweli kuhusu albamu hii hapa ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Nazungumzia albamu hii hapa ya Made for Us. Bwana, nikwambie tu kwamba huu ni mwaka 2022, lakini pia vile vile tangu mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa atoka katika record label ile pale ya WCB, huu ni mwaka wa 4. Na hivyo basi ukitoa mwaka 2019 ambao ndio mwaka ambao alitoka katika record label ile pale ya WCB, imebaki miaka mitatu. Hivyo basi katika miaka hiyo mitatu mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa amefanya jambo makubwa kweli kweli, yani kila mwaka ameweza kuachia albamu moja katika mwaka mmoja. Nazungumzia katika mwaka 2020 na 21 aliachia High School, lakini pia vile vile 2020 aliachia Afro East, lakini mwaka 2022 akaachia hii hapa inaitwa Made for Us. Sasa bwana, mmoja kati ya wadau wa muziki, namzungumzia hapa mtu mzima Ostadh Juma na Musoma, alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimeneji, wakiongoza wasanii tofauti tofauti katika nchi nzima Tanzania, lakini pia vile amekuwa ni moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakichangia mchango mkubwa kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa ni kwamba mtu mzima Ostadh Juma na Musoma siku ile pale ya jana ameweza kuruka live na kusema kwamba hiyo ndiyo albamu ambayo ni moja kati ya albamu ambayo imefunga mwaka katika mwaka 2022. Yaani katika miaka yote ama katika mwaka huu wote wa 2022 hakuna mwanamuziki ambaye amefanya vizuri kama mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, huo ni ujumbe ambao moja kwa moja ameutoa mtu mzima Ostadh Juma na Musoma, na pia vile vile ameweka wazi na kusema kwamba nyimbo hizi hapa ambazo ziko katika EP ya mtu mzima Mbosso Khan ambazo amewashirikisha wasanii tofauti tofauti, zinaonyesha wazi kabisa kwamba ni EP ambayo iko loko sana. Yani ni EP ambayo moja kwa moja ni EP ambayo wametumia kukopi mashairi ya watu, wametumia kukopi melody za watu, wametumia kukopi nyimbo za watu wa zamani na nyimbo ambazo watu ambao wapo katika nchi za Afrika. Nazungumzia upande ule pale wa Afrika Magharibi katika nchi ile pale ya Nigeria. Ndio maana nyimbo ile ya Yataniua ambayo ni nyimbo ya sita katika EP ya Mbosso Khan imeweza kuondolewa katika mtandao ule pale wa YouTube kwa sababu ya copyright claim ama kukopi kutoka kwa mtu mzima Asake kutoka pale nchini Nigeria. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Basi Ostadh Juma na Musoma ameweka wazi na kusema kwamba yani albamu ambayo iko safi kabisa, ambayo haina majarika yote, yani iko pure, ni albamu hii hapa ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana Konde Boy Harmonize Bakhresa anaangusha mawe tu juu ya mawe, jiwe baada ya jiwe, hiti baada ya hiti, yani kila siku anazidi kuandishia mawe. Na siku ya jana nikuonyesha update ikaonyesha wazi kabisa kwamba anataka kufanya ngoma na Chris Brown ama Justin Bieber, na ngoma hiyo inasemekana kwamba iko tayari, hivyo tu wanatafuta siku ambayo itaweza kuachiwa kabisa katika nchi nzima Tanzania na kutikisa dunia hii ya kizazi kipya katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Yani Konde Boy anazidi kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye ndiye msanii ambaye anafanya vitu vikubwa na vitu ambavyo wasanii wengi wameshindwa kuvifanya katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania.
Bwana, yani mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, ndio maana vijana wengi kutoka pale lebo hii ya WCB wamekuwa wakitumiwa nguvu nyingi kushindana na mtu mzima Konde Boy, jeshi la mtu mmoja wani Hamimani, akizungumziwa pale mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Yani Diamondplatnumz anapambana na vikali kabisa na Harmonize, lakini pia vile vile Mbosso ameingizwa kwenye ugomvi huo huo apambane vikali kabisa na Harmonize, lakini pia vile kuna dada Zuchu ameingia live kabisa kugombana ama kupambana na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Yani timu nzima ya Konde Gang ikiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize inapambaniwa ama inagombaniwa vikali ama inapigwa madongo vikali na wasanii wote ambao wapo katika liko lebo ile pale ya WCB. Hiyo yote ni shutuma ya muziki, lakini pia vile vile inasaidia kufanya game la muziki wa Bongo Flava uzidi kufika mbali zaidi na uzidi kufanya muziki upambe moto katika nyanja hii ya burudani katika nchi nzima ya Tanzania. Mambo ni moto kweli kweli katika mwaka huu wa 2022. Bwana, nakumbuka wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameweka wazi na kusema kwamba yeye kama yeye atafanyia promotion juu ya albamu yake hii hapa inaitwa Made for Us, yani ataacha ifanye kazi yenyewe, yani yeye atatumia push hata kidogo, atatumia nguvu hata kidogo, ili mradi kufanya albamu yake hii ifike mbali zaidi. Ataacha yenyewe albamu kama albamu iweze kwenda yenyewe kama yenyewe, na ndio maana Ostadhi Juma Musoma anasema kwamba hiyo ndio albamu ya kufunga mwaka. Ndio maana Harmonize anajiamini na anajiamini kwamba yeye na mashabiki ambao wako loyo, ambao wanaweza kumsupport kwa kila hali, kwa kila namna, ili mradi kufikisha ujumbe wake wa jamii, lakini pia vile kufanya mambo makubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, yani mambo yamekuwa ni lukuki. Yani Ostadhi Juma Musoma amefunguka mambo mengi kweli kweli. Amesema kwamba wa Kenya, wa Uganda, wa Burundi, wa Rwanda, yani East Africa nzima wamepiga saluti juu ya albamu hii hapa ambayo ameachia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Albamu hii hapa ya Made for Us yenye takriban ngoma 14 ambazo zote imekuwa ni mawe, zote zimekuwa ni ngoma hiti, zote zimekuwa ni ngoma kali kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Kama hujapata nafasi kusikiliza hii albamu hii hapa, basi pita katika mitandao tofauti tofauti, katika digital platform tofauti tofauti uweze kusikiliza albamu hii hapa, uniambie wewe kama wewe umekubali ngoma hipi na umeona ni ngoma gani ambazo zimekuwa zikibenki kweli kweli katika kitaa chako katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Hivyo basi upande wa pili nazungumzia upande ule pale wa WCB wajipange kweli kweli, kwa sababu nguvu elekezi ziko kwa Harmonize, lakini pia vile vile Harmonize na timu nzima ya Konde Gang na timu nzima ya Kings Music ikiongozwa na Alikiba wameweza kuungana, wameweza kutoa tofauti zao na kusema kwamba wao kama wao ni kitu kimoja. Hivyo basi watahakikisha mziki wa Bongo Flava unafika mbali zaidi. Hivyo basi tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize na Alikiba wameungana, lakini wanapigana vita na mtu mzima Naseeb Abdul ama Diamondplatnumz. Bado dosha comment yako, tuambie comment gani, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.